Breez Online TV, the world comes to you.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee wangu Dr. Kimei na wajumbe wa kamati ambao mko hapa, lakini pamoja na mzee wangu Azim Dewji, Profesa Janabi na timu nzima ya madaktari bingwa, manesi na wauguzi, na kina mama ambao ndio wenye watoto na watoto. Moja, mimi nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ni siku adimu na iliyokuwa inatarajiwa na kuombewa na watu wengi akiwemo na mimi mwenyewe. Najua watoto walikuwa wanaomba, mama mzazi alikuwa anaomba, lakini pia daktari na nyinyi mlikuwa mnaomba ya kwamba ifike hatua Mungu ainue watu. Unaweza kukaa tu pembeni baba, usikae kama mlinzi. Ili Mungu ainue watu watakaokuja kujibu kiu na kilio kwa mateso na maumivu ya watoto ambayo yanabeba familia nzima. Kama ambavyo profesa amesema, ninaanza kuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu nilitoa ahadi ya watoto 10 10 kila mwezi, kutimiza watoto wote 60, si tu kwamba kuwa wamefanyiwa operation, bali kwa kuwagharamia na hatimaye kurudi majumbani mwao kupitia wananchi na wapenzi na wakereketwa wa maendeleo wa mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mipaka ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hilo namshukuru sana Mungu na nawashukuru sana walioweza kutoa, na kwa kweli nazidi kuwamsihi Mungu aendelee kuonekana kwenye maisha yao, ya kwamba nao watakapokuwa wahitaji, Mungu akainulie watu wengi watakaosimama kujibu mahitaji yao kwa wakati huo. Lakini mwenyekiti wetu wa kamati ni kwamba siku nilipokuja na rafiki yangu balozi wa Wiwi, namba ya watoto 500 ambao tayari wameshafanyiwa vipimo, lakini kinachotakiwa ni pesa, ni kubwa na inahitaji wote tushikane mikono ili kuweza kuitatua changamoto ambayo inawakabili hawa ndugu zetu. Ndio pale nilipotoa ahadi mbele ya waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu ya kwamba nitaenda kuandaa timu inisaidie kutafuta bilioni 1 itakayogharamia matibabu ya watoto wote 500 mwaka 2020. Maana yake mwaka 2020 Profesa Janabi na timu yake wasiwaze tena pesa, wawaze tu ratiba ya kufanya operation kwa watoto hawa, na watoto nao wasiwaze tena pesa, bali wabaki kumwomba Mungu kupitia dawa na utaalamu ambao wameweka ndani ya fahamu ya madaktari wetu wapate kurejeshewa afya. Jukumu hili sio dogo. Sasa sio jukumu la kimamlaka, sio kwamba unatumia nguvu ukuu wako wa mkoa, polisi kuwatisha watu watoe, bali ni mguso wa kimungu ambao unaweza kumgusa kila mtu na kuona na sababu ya kufanya jambo jema kwa rafiki, jamaa, hata kwa mtu asiyemfahamu, bila kutegemea chochote kutoka kwake, kwa maana ya kutegemea malipo. Na Dr. Kimei, ufahamu Watanzania wengi hatuna utamaduni sana wa kutoa, kwa sababu hupenda kutoa kwa watu wanaotuhusu, hupenda kutoa kwa watu tunaotarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini hatupendi kutoa kwa mtu ambaye hatutarajii kutoka kitu kupata kwake au hatumfahamu. Hili jambo sio rahisi sana. Sasa ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya kwamba tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaowajua, Tutoke kwenye utamaduni wa kusaidia watu tunaotegemea fadhila kutoka kwao, twende kwenye utamaduni wa kumsaidia mtu usiyetarajia kukupa kitu. Iwe ni sehemu ya kudumisha udugu wetu, kuonyesha utu wetu na thamani ya Mungu aliyetuumba na kutupatia uhai. Hili ndio jambo ambalo linaweza kuwa jipya lenye changamoto, kwa sababu ni mfumo ambao watu hatukutarajia. Hapa ikiwa kama mwanasiasa au kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa, nikiugua hapa utaona watu wengi wanajitokeza, huyu ndugu yetu bana, tumchangie asafiri, afanye nini. Lakini kwa mtoto ambaye hata mama yake humjui na yamkini mwingine ni yatima, unampita kama vile haumuoni, huna hata sababu ya kupoteza muda wako, na hata akishika nguo yako unahisi kama anaichafua, kwa sababu wewe umeshapiga suti, perfume, umenyoa nywele zako vizuri, au umepiga wiki lako safi. Kwa sio utamaduni mzuri sana ambao tumekuwa nao, lakini nitamani sasa tuanze kurejea kwa watu ambao hatutarajii kupata kitu. Ndio maana ningesema tu, ningekuwa mwanasiasa anayetafuta ubunge, ningebaki kutafuta watu wa jimbo linalonihusu, lakini sio huko. Ningekuwa natafuta uongozi mwingine, ningebaki kutafuta watu wa aina fulani, nikiwa na matarajio ya kwamba hawa watu nikiwasaidia kesho watakuja kunipatia kula. Ila kwetu sisi ambao tunamtumainia Mungu, tuna imani ya kwamba kumgusa mtu mwenye uhitaji ambaye mama yake amekuwa analia usiku na mchana akimwomba Mungu apatikane mtu mmoja atakayejibu ombi lake kwa kumwonyesha ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu akitoka hapa wakiwa wazima watabaki kusema Mungu hakika yupo. Tangu mwezi wa 6 nilipokanyaga hapa na leo mwezi wa 12, namshukuru Mungu nakumbuka mara mmoja nilikuja hapa, kutana na baba mmoja ametoka Simiyu, amelala kwenye benchi kule kwa muda wa kutosha, na naambiwa sasa hivi subiri ratiba yako bado, na lazima utafute kiwango fulani cha kuongezea gharama. Ananiambia nimegoma, siondoki, na sina hata nauli ya kunirudisha Simiyu, lakini pia hata uhakika wa chakula hapa nilipo sina, na mtoto wangu huyu ni matarajio yangu angefanyiwa operation tangu mwezi wa 3, sasa ni mwezi wa 8. Sikubali kuondoka, mkuu wa mkoa anahitaji msaada. Wako waliokuja hapa wengine kwa kuchangiwa nauli na kanisa, lakini wakina mama tumekumbuka wiki iliyopita nilikuwa hapa, walivyokuwa naeleza jinsi gani ambavyo walikuwa wanapigana, kwa nini mtoto wangu asiwe wa kwanza kufanyiwa operation. Wanagombana mpaka na madaktari. Daktari naye anaangalia uwezo walionao na kiwango kilichopo, lazima kuna watu watabaki tu. Sasa nani abaki na nani afanyiwe mtoto wake operation? Kwa hiyo ni maumivu makubwa ambayo kama kila Mtanzania akiamua kuvaa hicho kiatu, akaamua kuingia kwenye hiyo hali, ye mwenyewe ataona umuhimu wa kutoa, kama alivyomsema mzee wangu, hata shilingi 1000 ikasaidia kurejesha matumaini mapya. Kwa hiyo ndio sababu ambayo nilifikiria nikasema nisihangaike peke yangu, nitafute watu wa kunisaidia, watu wenye heshima, watu ambao swala la kutoa sio kwamba wanalianzia kwangu kwa sababu ni mkuu wa mkoa, bali ni tabia yao. Na ndio maana nikamwona Dr. Kimei ni miongoni mwa watu wa kuigwa kwa mfano, kwa kuwa na moyo wa kusaidia, na yeye awe sehemu ya timu ninayopambana kuhakikisha kwamba tumetibu na kuondoa tatizo la watoto 500 ifikapo 2020 mwezi wa 12 kama leo hii. Manake leo tuna celebrate ya kwamba tumetimiza ndoto na ahadi ya watoto 60 ambao wamesharejea majumbani mwao kwa commitment iliyoweka mwezi wa 6. Natamani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu 2020 mwezi wa 12 mimi na kamati yangu na timu nzima ya Profesa Janabi tu celebrate kwa watoto 500 ambao tumepambana na hatimaye wamefanyiwa operation kwa niaba ya Watanzania. Niendelee kushukuru sana Dr. Kimei. Najua una kazi nyingi pamoja na kwamba umestaafu, lakini kazi hii niliyokupa si kazi ya malipo, ni kazi ya fedhea kidogo, kwa sababu kazi ya kuomba sio kazi rahisi. Ni kazi ya kupoteza utu wako na heshima yako na kumnyenyekea aliye nacho ili aweze kukusaidia kufanya jambo ambalo unaliona kwako ni muhimu, lakini kwake wakati mwingine Kipaumbele. Timu yako yote akiwemo na mzee wangu, kuna kina Frenki, kuna kina Dickson, ni timu ambayo nimeipa kazi sio rahisi sana, na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atafungua milango, watu wema wenye mapenzi mema watatunga mkono na hatimaye kutimiza ndoto hii. Nawashukuru sana kwa kuikubali na naomba Mungu azidi kuwapa afya njema, muendelee. Nakumbuka kwenye kamati moja iliyoundwa na TFF na mimi nikawa mwenyekiti wa ile kamati ya kusaidia Taifa Stars kupata ushindi wa kwenda AFCON. Nilikuwa kumana changamoto kama za kwako hizi. Watu mara wako busy, commitment zao wanakuambia tuko pamoja na nini. Wakati mwingine mnakuwa na group la WhatsApp hata hajibu message. Lakini siku Taifa Stars iliposhinda tukapata mwaliko wa kwenda State House. Wajumbe wote walikamilika kwenye kamati ile. Kwa moyo mwangu nikapata picha ya kwamba tunao watu ambao kwa sababu ya kitu fulani kinachoonekana kwenye macho ya mwili ndio wanaona ufahari. Lakini Dr. Kimei na timu yako nakuahidi, hii kamati hautaitwa Ikulu, bali kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jina lako litakuwepo. Kwa kama kuna watu wanatarajia kwamba waitwe Ikulu kupongezwa, wewe usihangaike nao. Tafuta watu ambao wanatafuta Mungu aliyewaumba atambue nafasi ya kuwapa afya njema, ya kuwalinda na kuwaepusha na ajali, ya kuwapa kazi zinazowapa faida.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.